Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike njugu mawe za nazi tamu sana. Kwa mahitaji tunahitaji njugu mawe. Hizi njugu mawe zangu mimi bado hazijachambuliwa, yani ndo zimetoka shamba muda sio mrefu. Kwa hiyo hapo ndo nachambua. Baada ya kuchambua zinakuwa kama hivi. Na kwenda kuzisafisha vizuri kwa ajili ya kuzichemsha, na mimi leo nazichemsha kwenye mkaa, lakini unaweza ukatumia nishati yoyote kuchemshia, unaweza ukatumia pressure cooker na kadhalika. Basi nazichemsha hapo mpaka zote zitakapokuwa laini kwa kuweka maji kidogo kidogo mpaka zitakapoiva. Wakati zinaiva na kwenda kuandaa nazi. Ni vizuri ukapata nazi kavu, nazi tamu kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye njugu mawe zako. Hapa ninakuna nazi na baadaye nakuja kuchuja nazi mara moja zaidi. Naanza mara ya kwanza hii kwa ajili ya kupata tui bubu au tui zito au tui la kwanza. Na hili tui la kwanza baada ya kulipata naliweka pembeni, alafu naendelea kuchuja matui mengine la pili na kuendelea. Na haya matui nitaweka moja kwa moja kwenye njugu mawe hizo hapo ambapo tayari zimeshaiva. Mimi nazitenga makundi mawili kwa sababu nilikuwa sitaki kupika zote, nyingine ni za kesho. Basi ili kundi ambalo nalipika ndio nachujia lile tui la pili, la tatu kulingana na wingi wa njugu mawe zangu. Basi hapo nimekamua tui lile la pili, la tatu, nimetumia matui matatu pamoja na lile zito. Nikaweka chumvi, hiyo ni iliki ya unga nimeisaga, na sukari vijiko viwili, nilikuwa nataka njugu mawe za sukari. Na kuna huu mmea hapa au herb unaitwa grass poly, kwa Kiswahili sijaujua. Naenda kuweka pia, una harufu nzuri, ni kama nilivyoweka iliki, pia unaita ladha nzuri. Lakini pia mmea ni dawa, unaondoa gesi, ni dawa ya vidonda vya tumbo, lakini pia unazuia kuharisha. Nimeweka hapo, haina shida kabisa, tena ndo zilipendeza sana njugu mawe zangu. Kwa hiyo sasa hivi napika tui mpaka liive, yale matui yale mepesi niliyoyaweka mpaka yaive vizuri. Na baada ya kuwa yameiva sasa naweka tui zito au tui la kwanza kwa ajili ya kuongeza uzito kwenye njugu mawe na ladha zaidi kwenye njugu mawe. Hapa njugu mawe zangu zilikuwa zinanukia vizuri, harufu ya nazi, harufu ya iliki na huu mmea wa grass poly ulikuwa unaita harufu nzuri. Nimepika hapo na tui bubu liive na lenyewe hapo limeshaiva. Naokoa njugu mawe zangu zikiwa zina rojorojo kwa sababu njugu mawe zina tabia ya kuganda. Kama hapa nimeshaziokoa na sasa naenda kusevu kwa ajili ya kula, nipakue ili tule. Zilikuwa tamu sana na zinanukia vizuri sana. Kama umependa hii video basi usiache kulike. Na kukumbusha pia kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi ya Kitanzania hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Njugu mawe zetu zipo tayari na ule mmea nimeweka tena hapo kama garnish kwa vile tumeutumia humu tumepikia na zilikuwa zinapendeza sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.